Habari ndugu mtazamaji, hapa ni Turodi College. Kama mnavyoona, leo tunataka kuwafunza namna gani ya kukata sketi ya kuvuta malinda, na hiki ni kitambaa ambacho kiko double kama mnavyokiona, kiko double, na huku ndo pembezoni kabisa tumekiunga kama unavyoona, na huku ndo sehemu ambayo imetoka kabisa, iko wazi. Kwa hiyo tunakuelezea ili uweze kujua kabisa na kupata point kidogo. Sasa katika hiki kitambaa tunapima urefu wake, urefu mzima wa kitambaa ili tujue urefu wake ni upi. Tumepata urefu wa kitambaa kutoka hapo mpaka kule, urefu wake tunakuja kupata ni 36. Ina maana kwa sababu tumepinda mara mbili maadabo tunapata ni 72. 72. Sasa tunakuja kwenye kipimo cha mtu wetu huyo, kiuno chake ni 34. 34 yetu tunaipata wapi? Ina maana kiuno chetu tunatoka kule mwanzo kupima 34 yetu tunaitoa wapi? Hiyo 34 yetu hii hapo. Tumeweka 34 yetu kama unavyoiona hapo, alafu tunapata na nchi za kufanya nini? Zile za kushonea 34. Ina maana kitambaa chetu kinatosheleza kabisa. Tumepata 72 lakini kiuno chetu ni 34. Ukijumlisha 34 mara mbili tunapata ni 68. Kwa hiyo tuna nchi zile za kushonea. Sasa tukitoka hapo tunakuja kwenye urefu wa huyu mtu. Urefu wa huyu mtu ni 11 kama unavyoona. Tepu yetu iko hapo inakwenda kuonyesha kabisa 11 iko hapo, na bado kuna nchi za kushonea hapo, nchi moja ya kushonea. Sasa ukitoka hapo basi kumbuka kabisa hiki tulichopima kiuno urefu wetu ambao ni kiuno chetu ni 34. Kumbuka tutahakikisha tunavuta malinda mpaka yanafika kwenye 34, kiuno kile ambacho tumepima. Lakini huku sasa tunakutana na kitu ambacho kinaitwa belt ambayo tumeitengeneza nayo. Ukiangalia ndugu mtazamaji, utakutana na kwamba tumeidabo kabisa, tumekata kitambaa ambacho kiko dabo na kulingana na nchi ya belt yetu. Belt yetu ina nchi ngapi? Urefu wake. Belt yetu ina nchi mbili, ina nchi 1.5. Belt yetu ni nchi 1.5 ukiachia na ile mbali ya kushonea. Sawa, basi tunakwenda kwenye urefu wa kiuno chetu cha mtu kama kawaida ni 34. Basi moja kwa moja tunatoka kwenye kiuno kupima mpaka 34 yetu tutakapoipata, basi tunakuja kuikuta 34 yetu iko hapo ambapo tunaweka alama na kuweka nchi zile za kushonea kama unavyoona. Basi sketi ndo hiyo inakuwa imekamilika katika ukataji. Sasa twende zote tuungane pamoja kwa ajili ya kwenda kuishona na kuikamilisha. Karibu sana, usituache. Hapo ni katika namna ya kuunga belt hilo kwenye yale malinda yetu kama unavyoona, na nchi zile tumeziacha hapo pembezoni kidogo, tulikwambia nchi mbili za kushonea. Kwa ushonaji wetu ni kama hivyo, ni rahisi kabisa. Hata ukiuliza mafundi wengine utaambiwa masuala ya kukata, ukataji ni mgumu, lakini ushonaji ni very simple, simple, simple. Karibu tujifunze pamoja kwa vitendo. Sketi yetu hiyo kama mnavyoona, huu ndio ukamilisho wa sketi ya vuta malinda. Karibuni sana tujifunze pamoja.